Na bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media? Hapa na shaka uko vyema kabisa, na kwa upande wangu mimi niko sodakta kabisa. Karibu sana kwenye channel yetu ya Bio Media. Hii leo tuangazie taarifa ambazo tumeweza kukukusanyia na Bio Media na kuhabarisha habari zote, habari za udaku, michezo, burudani, habari za kijamii na habari za kisiasa. Bana, leo tuko na story ambayo mwanadada Mange amemshushia kichambo mama Diamond kuto kuzurura na mwanao kama mtu na mke wake, mnatia aibu. Zuchu ana moyo wa kipekee. Jamani, hii imekuwa ni miongoni mwa story ambazo zimekuwa gumzo sana kunako mitandao ya kijamii kwa sasa, ambako ni picha pamoja na video zikimuonyesha msanii wa mziki wa Bongo Flava, lakini pia mkurugenzi wa Wasafi Media na record label ya WCB Wasafi, bwana mkubwa Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, pamoja na mama yake Bi Sandra aka Mama Dangote. Picha na video clip zimekuwa gumzo sana, unaambiwa. Na hii ni baada ya Diamond na mama yake kuonekana maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye ndege, kwenye hoteli ya kifahari, lakini pia kwenye maeneo mbalimbali ya starehe huko jijini London. Nikukumbushe tu kwamba Diamond mpaka sasa bado hajarejea nchini Tanzania kutoka kule London, na anatarajiwa kurudi hivi karibuni mara tu baada ya kumaliza ziara yake ya kupiga show huko jijini London. Wengi wamempongeza Diamond kwa kuliwakilisha taifa letu la Tanzania, maana amefanya mengi kiukweli huko London, ikiwemo kujaza uwanja mkubwa kabisa ambapo alijaza mashabiki 80,000 unaambiwa, ambao walienda kutizama show yake ambayo alikuwa anaipiga ama anakiwasha huko London, jambo ambalo ni nadra sana kumuona msanii kutoka nchini kwake kwenda nchi nyingine alafu kufanya makubwa kama yupo nchini kwake. Ukiachana na hizo pongezi bana, wapo wanazengo pia ambao wengine kama wamemkandia fulani hivi Diamond Platnumz bana, kawawakilisha vyema taifa. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba kwa nini sasa hivi Diamond amekuwa karibu sana na mama yake baada ya kufunga ndoa na Zuchu? Mbaya zaidi ni kwamba Zuchu ameachwa Tanzania, yeye anaenda na mama yake London, mara wakumbatiane, mara aonekane kwenye maukumbi ya starehe. Kiukweli hii imeweza kuacha hoi sana baadhi ya mashabiki na kuanza kujiuliza kuwa au kile kilichokuwa kinasemwa kipindi kile kuwa Diamond anatoka kimahusiano na mama yake kwa maana kwamba kishirikina, huenda ni kweli, maana huwezi ukamwacha mke wako wa ndoa alafu ukaondoka na mama mzazi. Hii imewachanganya sana baadhi ya mashabiki wa Diamond Platnumz. Sasa unadhani Zuchu kama mwanamke halali wa Diamond Platnumz anajisikiaje kuona mama mkwe wake yupo karibu zaidi na mwanae kuliko yeye mkewe? Baada ya maneno kuwa mengi sana mitandaoni kwa baadhi ya mashabiki kufuatia picha pamoja na video clip ya Diamond na mama yake huko London, baada ya dada wa taifa hapa tunamzungumzia Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo kaona hapana bwana, hawezi kuliacha hili jambo lipite hivi hivi, na kama tunavyomfahamu anavyomchukia Diamond. Sasa hem, ni sio mwingi wa maneno mtazamaji, ngoja nikusogezea alichokiandika Mange kwenye Mange Kimambi hapo na ni kuhusiana hili ambalo limekuwa gumzo sana kunako mitandao ya kijamii. Ameandika hivi: hii ajabu na aibu kubwa sana tena sana kwa tamaduni za nchi za Afrika hasa Tanzania, kumuona mtoto mwenye mke aliyeoa kwa ndoa kumwacha mkewe nyumbani na kuanza kuzunguka na mama yake, mara amkumbatie mara amkisi. Sasa hii inashangaza tena sana sana kiukweli. Kwa hili imenibidi nimtetee Zuchu, japo simpendi king'ang'a, lakini utamsikia oh, Diamond ananipenda mimi mkewe na mambo kibao. Kwa hii aibu anayoifanya mitandaoni, acheni kuiga tamaduni za kizungu. Mbaya zaidi msilolijua ni kwamba walilala hoteli moja huko London. Sasa hatujui kama ni chumba kimoja, lakini pia walilala, maana ni jambo la aibu sana tena sana. Wanaambia alimaliza kwa kuandika hivyo mwanadada Mange kupitia Mange Kimambi hapo. Tukio la picha na video zikimuonyesha Diamond na mama yake mzazi huko London wakiwa katika harakati ya kurudi Bongo baada ya Diamond Platnumz kumaliza ziara yake ya show alizoenda kufanya huko London. Sasa mambo yamekuwa yamebadilika na kuleta taharuki kunako vichwa vya watu, kunako baadhi ya mashabiki wakianza kujiuliza hii inawezekanaje, ama ndo desturi za kibongo wenzetu wanaiga kwa sababu ni watu maarufu, lakini kiukweli hii wabongo wamegoma kuiamini.
Na kusema hata kama ni kuiga basi watu wapunguze kuiga. Yule ni mama yake mzazi. Isitoshe za chini chini zinaonyesha kwamba Diamond alishawahi kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano na mama yake mzazi ya kimapenzi. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mambo ya kishirikina kishirikina. That way ikawa hivyo. Sasa nini ambacho kinaendelea pengine kwa upande wake pamoja na mama yake mzazi, ili hali yeye siku si nyingi toka afunge ndoa na mwanadada Zuchu, ndoa ya mkeke tunaita, lakini tayari ni mke wake halali. Kwa nini mke abaki Tanzania na kitu ambacho kinaendelea kwa kina mama yake asifanye yeye na mke wake ambaye ni bidada Zuchu? Kwako mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Bio Media, kuhusiana na ile ambalo tumeweza kukusogezea hii leo kupitia chaneli hii ya Bio Media kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na mama yake mzazi, kuhusiana na kile ambacho wanaendelea kukifanya huko jijini London. Maoni yako na mawazo yako ni yapi? Unadhani Diamond amefanya sahihi kumwacha mbali mke wake Zuchu na kuanza kuzunguka na mama yake mzazi? Baada ya kudrop comment ya kwako chini hapo, tutapita nayo next video. And I hope umeweza kuenjoy mwanzo mpaka tamati. Endelea kusalia nasi hapa kwa kupata updates nyinginezo. Mimi ni Official Rose Day na hii ni channel yetu ya Bio Media. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, share, itakuwa inapendeza. Bye bye, uwe na wakati mwema.